Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu kujiunga nasi moja kwa moja kwenye kipindi chako kizuri cha Today Now ambacho kinakuwa kunapeperushwa kwenye TV yako Mwana Wekaya, ambayo sasa hivi ni TV inafanya vizuri, lakini pia tumeweza kukuletea makala mapya kabisa ambayo yatakuwa yanapeperushwa kwenye TV yetu ya hapa nyumbani Mwana Wekaya, makala ambayo yanazungumzia kuhusu maisha ya wasanii waimbaji, wasanii wa uigizaji, lakini pia na wasanii wachongaji, kujua wanafanya nini, walitokea wapi, ni kabila gani, wana kazi gani na wameshapata nini kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo haya ni makala mapya ambayo yatakwenda kukuzungumzia mambo mengi na kujua maisha ya wasanii wanachokifanya, kuanza maisha yake ya kazi na maisha yake ya kawaida. Basi mimi nakuomba tu uendelee kufuatilia TV yetu Mwana Wekaya, lakini pia na kujua historia zote ambazo tutakuwa tunazileta kwenye TV yako. Usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini pia usikose kushare kwa watu wengine, lakini kikubwa zaidi usikose kugusa kibutton cha kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopeperusha historia mpya. Haya ni makala mpya bwana, na kuomba tu ukae kando na TV yako ili uweze kujua nini kitakachoendelea. Karibu.
E bwana, kama kawaida tupo katika mjengo, tuko katika maeneo, tuko katika street ya kina Nova Kimende, au sio bwana? Yule jamaa ambaye mara nyingi kita chote kizima maeneo ya Kilomoni huku bwana, Today Now tumeamua kutembelea MWK, tuko katika maeneo ya kina Nova Kimende. Leo tuna lazima tuue, au sio bwana? Tunataka tujue Nova Kimende anafanya kazi gani, maisha yake ya kawaida anapokuwa kama yuko out na mziki anafanyaga kitu gani. Tunaamua kuyatembelea makazi yake ambako Nova Kimende anafanyia kazi. Bwana, inaitwa street Kilomoni. Sijui kama Kilomoni ya kwanza kama ya pili. Kilomoni ya ngapi? Ya kwanza. Kwa pembeni kule kuna barabara, au sio? Kwa upande wa huku tunaingia moja kwa moja kwa kina Nova Kimende. Karibu sana mjomba. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Hapa ndo kwa kina, hapa ndo ambako Nova Kimende anafanyia kazi. Tunaamua tuingie moja kwa moja, au sio? Oya, vipi mzee Nova? Kuya huku, njoo huku. Njoo huku baba, sogea. Tuko na Nova Kimende hapa, au sio mjomba? Nakusalimia tena. Mbona unalala? Ndio anakuwa anakaribisha wageni ujamaa hivi.
Huyu ndo kazi yake.
Analala sana. Changamka bwana.
Kwa yuko busy na kuangalia.
Eh? Baba, tuko kwenye mjengo. Huyu ndo anaitwa Mr. Nova Kimende. Eh? Nova, mbona uchangamki, umelala sana?
Mimi nipo vizuri, mimi nipo vizuri, sema surprise yani.
Mambo yana Nitaka useme kama ni surprise, eh? Au unaona kabisa kuna mabling bling macheni kama nini, hayupo, au sio?
Unajua hapa ni ofisini bwana.
Aha, hapa ni ofisini.
Hapa tunafanya nani, tunafanya kazi ya audio.
Okay.
Hapa sio hatuko kistar, hapa tuko kama producer yani.
Okay. Kina producer.
Yeah.
Okay.
Yes.
Twende tuone, twende kule, twende kule. Sasa tuko kwenye mjengo wa Nova Kimende, mzee ambaye anateka sasa hivi mtaa wote wa Kilomoni. Twende, njoo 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 njoo. Baba, mlango uko vipi mjomba? Unafungua? Wow, kama kawaida. Anaitwa Nova. Hatari sana mzee, big up sana baba. Naona mjengo unapendeza. Kwa wewe mwenyewe ni mwimbaji alafu unafanya kazi hizi, au sio? Unaona hili picha bwana, unaona hili picha? Mwamba sana. Mwamba yani anaitwa Aluata, ni bonge sana, mtu ambaye ananikubali sana. Naona kuna kafeni, kaiwa kazuri, kaiwa fresh. Au sio bwana? Nakubali sana Nova. Baba, inakuwaje mjomba?
Safi, tunashukuru Mungu tuko vizuri.
Unaizungumziaje surprise?
Ai, surprise yani surprise, ukisikia surprise hii ni surprise kweli. Maana sikutegemea kama TV yote naweza kuja hapa.
Okay.
Lakini
Labda kwa mara ngapi TV ishawahi kufika hapa? TV ngapi ishawahi kuja kukutembelea hapa?
hii ni mara ya pili.
Okay.
At last TV shawahi kunitembelea na hii Mwana Wekaya ndio mara ya pili.
Okay. TV ambayo ya kwanza ilikupatia surprise au ilikuaga bwana tutakuwa hapo na wakafika au vipi?
Wakunipa kuniambia surprise, lakini hawa Mwana Wekaya ndio ananifanyia surprise.
Surprise ya mwana yuko unaionaje mjomba?
Ipo vizuri kusema kweli, na furahi. Unajua hata kama ni surprise lakini kuna furaha ambayo inajaa moyoni yani.
Okay.
Yeah.
Big up sana bwana, kunaona kuna mizigo hapa Nova Kimende unajiweza mjomba. Naona kuna vitu vikali, eh? Unaona hii hapa bonge la screen ambalo ni hatari sana. Hapa kuna iPhone. Hapa hii ndio sehemu ambako unaona mwanangu unakwenda kuimba hapo unakuona. Hey, unakuwa unafanya yale yote. Kuna matama bling bling kama kawaida. Ila nani yule pale Nova? Yule ni nani?
Huyu ni boss wangu anaitwa Barthelemy Kamengele.
Barthelemy Kamengele.
Yeah.
Yuko hapa hapa Uvira?
Anaishi Canada.
Anaishi Canada. Ndio maana unaishi ki Canada Canada.
Huyo ndo ananifanya niwe hivi gisi nilivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, tuanzie na lipi? Okay, Nova Kimende ni moja kati ya watu ambao mnafanya vizuri katika jiji la Uvira hasa kwenye sekta ya music, lakini pia kwenye production. Kipi ambacho unakiweza zaidi kati ya production na muziki?
Vyote vyote najaribu.
Ulianza lini kati ya music na production? Ulianza kitu gani?
Mimi nilianza kufanya muziki kabla sijawa producer wa audio.
Ulianza kwanza muziki?
Hapo mwanzo nilikuwa director wa video.
Okay.
Bahati mbaya unajua video za hapa Uvira hazitupi chochote kile tunachokitaka.
Okay.
Kwa hiyo ndo tukaingia kwenye muziki. Baada ya kuingia kwenye muziki, niliposafiri kwenda nje kidogo, nikarudi nikaona nisaidie wengine wale ambao wana vipaji, wale ambao wanatamani kufanya music lakini hawana pesa.
Okay.
Yeah.
Na baada ya kuanza kufanya kazi ya kitu gani ambacho kilikuvutia ukaingia ukaanza kuimba na wewe?
Mimi ilikuwa ndoto yangu ya kuimba. Kuimba ilikuwa ndoto yangu maana toka niko mdogo nilikuwa naimba na hizi kwaya, nyimbo za kwaya kanisani. Inshallah nikakua, nilikuwa na ndoto nikasema ikifika siku mimi nikafanya muziki nitakuwa maarufu. Nilikuwa sijui kama kuna tofauti wa kuimba, kujua kuimba na kuwa maarufu. Yeah, lakini namshukuru Mungu nilivyoanza muziki wangu watu wamenipokea vizuri, inshallah mambo yanaenda sawa.
Kati ya kuimba na production, kipi ndio kipaji chako?
Vyote ni vipaji vyangu, lakini tunajua muziki hapa nyumbani hautupi vitu ambavyo tunavitaka sana. Mfano huwa unataka nipate nimiliki hiki na hiki na hiki, hautakipata kwa wakati. Unatumia muda mwingi sana kwa kusota ili ufanye muziki wako, ila hela ziingii ipasavyo. Lakini kwenye production angalau unapata ile ndogo ndogo na ununua vocha nini na nini, maisha yanaenda.
Naona kabisa wewe ni moja kati ya producer ambao unajipanga sawa. Labda kwa kufanya kuja kurekodi ngoma yako au ngoma hapa kwenye studio gani tena hii?
Inaitwa Dream Sound.
Nini?
Dream Sound.
Dream Sound. Sauti ya ndoto hiyo baba. Okay, labda kuja kwa msanii kuja kurekodi, mnakuwa mnafanya shilingi ngapi? Au mnakuwa mnafanya bei gani?
Unajua masuala ya kurekodi ina depend na mtu.
Okay.
Inatokana na kazi ambayo tutaifanya. Inatokea kama mfano mtu anataka tushinde, tufanye siku tatu mbili. Yaani haina bei kamili, unaweza kumwambia mtu bei ni hela kadhaa.
Okay.
Inatokana na msanii. Msanii yeye ndio anajua mimi kazi yangu nataka tuifanye siku mbili. Kwa hiyo tunampatia nani kiwango ambacho kinaendana na kazi yake na ukubwa wa kazi yake. Yeah.
Okay. Na wakati naona nataka kurekodi nyimbo zako, naona huo unajilipia pesa, unajilipiaga pesa.
Hamna mtu ambaye anaweza kujilipa. Ukijilipa hizo hela ambazo unajilipa mwenyewe ndo utazikula tena. Unaona bana. Kwa hiyo mimi ikifika muda nafanya wakati niko na muda. Sababu hata mimi inachukua muda sana ili nifanye kazi yangu. Sababu muda mwingi nakuwa na focus na wasanii wengine ambao wanakuja kuimba. Sasa muda wa kukaa nitengeneze wimbo wangu inakuwa ni ngumu kidogo.
E bwana, nipo kwake Nova Kimende, mshikaji wangu ambaye moja kati ya washikaji ambao nawapendaga sana na wakubali sana. Unaona hata studio ina muonekano mzuri, studio ya kisasa, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri katika career ya music. Siku chache zilizopita huko alikuwa na show yake ambayo ameteka street yote ya Kilomoni ya kwanza, mpaka Kilomoni ya pili, mpaka kule Kavimvira kwenye stendi. Umeona, ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni producer ambaye sasa hivi ukiuliza Nova ni nani, nilirekodia kwa Nova Kimende, yani ngoma zake zina sound fulani ambayo iko very different na sound zingine, au sio bwana? Kwa hiyo kama unataka kuja kurekodi, njoo kwake Nova Kimende, lakini pia ni mwimbaji mzuri, au sio? Ila sijajua kitu kimoja kwa upande wako Nova. Okay, wewe unafanya music, tuambie changamoto ni zipi ambazo unazipitia katika career ya music, alafu changamoto ni zipi ambazo unazipitia kwenye kazi ya producer?
Changamoto ambazo nazipitia kwenye muziki, changamoto zaidi ni kutaka ufike sehemu ambako mimi nataka. Mfano nataka nifanye ngoma iwe hit, wafikie watu tofauti tofauti, lakini unajikuta unafaa wimbo haufikii kile kiwango ambacho wewe ulikuwa unakitarajia. Na kufanya videos ambazo mtu anazitaka. Kipindi mtu anaandaa ngoma unatamani ufanye video ya kiasi fulani, lakini unajipiga huku na huku, hiyo hela huipati. Kwa hiyo unafanya vile ambavyo kile kitu ambacho haukipendi, yani unatoa video ambayo Sikutamani kama hiki kitu kingepaswa kuwa hivi. Lakini unatoa hivyo ili mradi watu waone, waenjoy, wafurahi. Kwenye production nako changamoto ambazo tunazipata ni kwa wasanii, hasa ukiangalia mimi naimba alafu tena mimi ni producer. Watu wengi huwa hawaamini kuwa wanaweza kuwatengenezea wimbo mkali. Lakini sio hivyo, watu wanatofautiana, unaona. Watu wanafikiria labda sababu mimi ni msanii nitaharibu nyimbo za watu. Lakini sio hivyo, hii ni kazi na muziki wangu ni kazi nyingine pia. Sababu ni kazi mbili tofauti. Lazima nifanye kazi ipasavyo, watu waikubali ili watu wengine waje wafanye kazi hapo. Sasa nikiharibu muziki wa mtu, sidhani kama watu wengine wanaweza kuja. Lakini wale watu ambao ninafanya nao kazi wanajua umuhimu wangu na wanajua kitu gani ninachokifanya.
Kwa hiyo unakuwa unawekeza sana nguvu kwenye kutengeneza nyimbo za mtu wakati unakuwa una rekodi naye.
Yeah. Okay. Yani nakuwa focused sana na mtu ambaye tunafanya naye kazi. Yeah.
Tulivyoingia tuliona ulikuwa unazimisha taa. Kwa sababu ya nini ulikuwa unazimisha?
Unajua hapa niko natengeneza video, kwa hiyo nikifaa video huwa sipendi kuna ni mwanga, huwa nazima mataa yote.
Kitu gani unachokipendelea sana kwenye maisha yako?
Mimi napenda niishi maisha ya maisha mazuri.
Kati ya kukojoa na kukunya unapendaga kitu gani unachopendelea ukifanya sana?
Kukojoa na kunya. Hata ukatae vipi utakojoa na hata ufanye nini lazima utakunya tu.
Kati ya vitu vile unapendaga sana kitu gani?
Vyote sio kama navipenda, sababu ni vitu ambavyo Mungu aliviumba, lazima binadamu wote ule avifanye.
Kati ya mwanamke wa kawaida na mwanamke kahaba, yupi ambaye anakuwa ladha yako?
Mimi sipendi makahaba. Yeah.
Una mke?
Mimi sijaoa bado.
Kwa nini?
Bado mdogo bwana.
Bado mtoto mdogo. Ya, mara nyingi unapendaga ukidondosha pesa unakuwa unajisikia vipi?
Nikidondosha pesa, mfano nilipoteza okay. Hapo inaniuma, unajua hela tunatumia muda mwingi kwa kupambana ili tupate hela, lakini tunazipata kwa taabu, alafu niipoteze lazima nitaniuma sana.
Mtu akikutukana unaweza penda kutukana tusi gani?
Mimi mtu akinitusi huwa sibabaiki kwa lolote, sababu unanitukana mwisho wa siku tutakuwa tena marafiki.
Na moja kati ya usingizi unapenda sana kulalia upande gani?
Mimi nalala chali.
Unalala chali.
Unajua mtu akilala chali huwa unafikiria mambo mengi, hasa kwenye swala, kwenye hizi kazi zetu ambazo tunazifanya, muziki na production. Kuna vitu ambavyo ukilala chali kuna mawazo fulani ambayo inakujia. Ndio maana nyumbani kwangu nakuwa na kompyuta na laptop. Yaani idea ikija mimi naamka na nafanya fanya vile.
Okay. Na unapokuwa out na kazi yako upo nyumbani, mara nyingi unapenda sana kufanya kitu gani?
Mimi ni kulala na kula napata na kusikia muziki.
Mademu vipi?
Mimi mademu, swala mademu sina kashobo sana na mademu. Sababu mademu wao kazi yao ni kuchuma hela. Kwa hiyo mimi nishapambana kutafuta hela yangu hapa afu nisitumie nao, hiyo siwezi kabisa.
Okay. Mara nyingi ukipenda kufanya mapenzi mnafanyaga na mwanamke guest au unaendaga naye nyumbani kwako?
Swali ngumu hiyo kidogo.
Aje?
Unajua masuala ya mapenzi hayo ni mengine bwana. Wachana hayo hizo masuala.
Tuambie Nova, tuambie. Unapokuwa na demu unapenda umbebe nyumbani kwako, unapenda uingie naye guest?
Inatokana na binti gani ambayo uko naye.
Okay.
Pengine unajua kuna wife material, unajua hapa kwa lolote lile lazima nitamkaribisha kwangu.
Okay.
Lakini kuna wale wengine unajua walikutana kwenye mazingira ambayo siwezi kuyataja, lazima umalizane naye huko huko. Wote nyumbani.
Okay. Type gani ya wanawake unakuwa unapenda, wenye makalio au wa makalio ya kawaida?
Wenye shape kidogo.
Unapenda shape?
Yeah.
Sababu ya nini?
Unajua kuna tuachane nazo sasa.
Okay. Yeah, unaweza ukatumia kiasi gani cha pesa wakati unapenda kuspend maisha yako kokote, ikiwa Burundi au kwenye sehemu yoyote yenye kunia starehe?
Mimi swai mtu wa starehe. Sababu huwezi kunikuta sehemu yoyote ya starehe.
Okay.
Starehe yangu ni muziki tu. Yeah.
Nova, unapenda sana kulala kinywa wazi, unapenda sana kulala unafunga kinywa?
Unajua pindi mtu analala huwa hajitambui, sababu usingizi ni mfano wa kifo. Sijui kama analalaga kinywa wazi au sijui kama analalaga na lakini sidhani kama nishawahi kulala kinywa wazi.
Wewe maskini au tajiri?
Mimi sio tajiri na sio maskini.
Upo wapi?
Mimi nipo katikati.
Yaani upande mmoja uko tajiri, upande mwingine uko maskini. Okay?
Utajiri wa mtu ni akili yake. Ukikuwa na kila kutengeneza pesa basi unakuwa tajiri.
Okay. Ukidondosha 500 unaweza ukawaza sana.
500 siwezi kuwaza sana. Hizo level tushapita hizo.
Na unaweza pendelea uwe unaweka kiasi gani cha pesa katika mfuko wako?
Akina mtu anatamani aingize hela nyingi, lakini siwezi kutamani sana, siwezi kutamani vikubwa sana sababu hali yangu ingali kwanza ya katikati. Kwa hiyo natamani sana nipate vile ambavyo vinanistahili.
Okay. Safi sana. Labda mke wako au mpenzi wako ambaye ulikuwa unatarajia kumuoa akikwambia mimi na wewe sasa hivi tuachane, sikutaki, unajisikia?
Unajua mtu ukimpenda afu akwambia hakutaki, lazima itauma. Kwa wale ambao hawajapitia mapenzi ndio wanaweza kuona kawaida sana.
Okay.
Lakini unajua huyu tayari tuna nina future naye, afu ananiambia tangia leo sikutaki tu, lazima itauma kweli.
Kati ya production na mziki chagua kimoja.
Napenda vyote viwili.
Chagua kimoja.
Napenda vyote.
Chagua kimoja. Chagua tu hiki kimoja.
Yaani napenda vyote.
Unaona kama unataka kunizidia, chagua kimoja bwana.
Unajua kuna kila kitu kina wakati wake. Sababu siwezi kuimba muda wote, lakini naweza kuproduce muda wote.
Okay. Nova. Bwana hii, mwambie Nova achague kimoja, chagua kimoja.
Hapo napenda vyote.
Ila wewe mkorofi sana. Mkorofi, unashindwa kuchagua kimoja.
Muziki una nafasi yake na production ina nafasi yake. Muziki hata kina Nio, kina nani, kina Diamond hawezi kuimba muda wote. Kwa hiyo saa hizi unaachia wimbo, kesho unaachia wimbo, kesho unaachia wimbo. Yaani lazima kichwa kitauma sana.
Hii nyumba unapanga?
Unajua wimbo unatunga, unatumia muda kama hata mwezi mzima ushaandika, unaangalia, unapitia yale mashairi ambayo umeandika, unaona hii sio sawa, unafuta, unaweka nyingine mpaka unapata wimbo mzuri.
Hii nyumba umepanga?
Hii nyumba? Sipangi. Hapa ni nyumbani.
Uko free kabisa.
Ya, hapa ni nyumbani kabisa. Hii tulijenga baada ya kuingia kwenye project za kutengeneza hii pamoja na bosi wangu, ndo tukakaa chini tukatengeneza hiki kila kitu hapa, yeye mkono wake.
Utajisikiaje kama bosi wako akikuta huko mkorofi unamkorofisha kwa kazi zake?
Mimi siko mkorofi. Sababu bosi wangu kufikia kunifanyia hili jambo aliniamini. Unajua ni muda mrefu sana alikuwa ananizungusha zungusha, kumbe alikuwa ananiangalia mimi nafikiria nini na lengo gani. Unajua kuna watu wengine ukimwambia, kuna wasanii wengine ukimwambia nataka nikufanyie nini kwenye muziki wako, nataka nifanye video kali. Ile video utaifanya, mwisho wa siku watu wataisahau, wanaona kama hamna kitu. Kuna mwingine atafanya zaidi kali zaidi yako. Kwa hiyo ile hela ambayo ulimaliza kufanya video kali, bora una invest kwenye biashara. Hii ni biashara. Unaona, mimi nikamwambia, mimi naona kama tukifanya studio itatusaidia, sio isiwe kila muda wote, muda wote nakuomba hela, ninasaidia hela fulani nifanye video, nisaidie hela fulani nikafanye hivi nini na nini. Kwa hiyo mimi nitapambana upande wangu kwa vile vitu vidogo vidogo ambavyo ningekuwa na kuomba wewe, mimi navifanya huko ya.
Okay. Swali la mwisho la kizushi, ukikuta jamaa wako au rafiki yako yuko na mpenzi wako unamwambia nini?
Mimi namwambia endelea tu, sababu wanawake sio watu wa kuamini sana.
Okay.
Na siwezi kukorofishana na rafiki yangu kisa mwanamke. Hiyo haiwezi.
Ukikuta labda unaingia ndani mara unakuta mzee wako yuko juu ya mwanamke wako au anafanya kile kile, nini cha kufanya?
Mzee wangu. Basi unajua mimi kwenye masuala ya mapenzi waga sikwagi nashobokea sana mapenzi, sababu hata nimkute nishawahi kufumania mpenzi wangu, lakini hawezi kunisikia mimi nikamwambia nini na nini, kuna hiki na nini, sitaki sikutaki. Hapana. Unamaliza mambo yako, nipe time tuongee, basi wewe fanya mambo yako na mimi nafanya mambo yangu, maana na mimi huko nyuma na cheat.
Okay.
Sasa kwa hiyo ukicheat haini.
Inakuwa umbwa yubwela.
Akicheat kwa yake inaonyesha kwamba anajua kucheat na mimi na cheat zaidi yake sasa.
Asante sana. Basi unaweza kuambia mashabiki zako kule wanaokutazama, lakini pia na mashabiki wote wa Mwana na TV yote Mwana, unaweza ukasema kitu gani?
Naipenda MWK TV. Naipenda sana. Nawaambia mashabiki na wafani wote wa Mwana Weka na wale ambao hawaja subscribe kuwa hii channel ni channel ya kizazi sana, ni ya kwetu sote.
Asante sana mashabiki wa muziki wako.
Mashabiki zangu watarajie kuwa kuna mambo mazuri na makubwa mwaka 2025. Ya, kuna
Wasanii wengine wanataka kurekodi,
waje tu, karibu sana, hapa ni nyumbani, haiangalii mtu yoyote. Hata kama una kipaji, unajua kama kipaji chako hakiko sawa, wewe njoo tukae chini, tutumie muda wetu, kama ni siku nzima tunatengeneza ngoma mpaka inatoka kali.
Asante sana bwana. Big up sana. Asante sana bwana, nilikuwa naye Nova Kimende kama kawaida katika mjengo wako. Hii mjengo unaitwa Dream Sound. Au sio bwana? Ukitaka kurekodi njoo hapa, kila kitu kiko kwa bei ya rejareja sana. Mjengo uko poa bwana, mimi mwenyewe nimekubali. Kama unavyoona kabisa mataa, nikikaa hapa niko fresh kabisa, nikitaka nimelala kama kawaida. Maisha yako fresh, yani maisha ni ramu starehe. Nikitaka nakaa zangu hapa hivi kama kawaida. Namuona Mr. Vicky pale, my cameraman, namkubali sana. Bwana, usikose kabisa kusubscribe huu mzigo, usikose kabisa kushare kwa washikaji zako wengine, usikose kabisa kujiunga kwenye channel yetu ya MWK TV ili twende wote bwana. Nakukubali sana, big ciao.